Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Kasi ya ongezeko la wajane yashtua, hadhari yatolewa.
Alafu nikwambie, wajane wengi sasa hivi ni wadogo wadogo, yaani wale ambao si umri umeenda, ni vijana.
Habari ipo ukurasa wake wa 4.
Yani wajane wengi sasa
Ndio.
Ndio ambao ni wajane.
hivi ni vijana, yes, ambao ndo wanaongezeka, yes.
Wenye ndoa miaka michache kabisa kwenye ndoa.
Lakini nimesema tu sina utafiti wowote, ila yes,
Ah. Eh,
Umesema tu kulingana na namna jinsi ambavyo
yeah.
Si unaishi kwenye jamii, najua utakuwa unaona, ndio.
mazingira yalivyo. Unaona ya.
Ndio.
Sasa mimi niseme tu kitu kimoja ndugu yangu binafsi hapa.
yeah.
Hakuna njia ya kuweza kuzuia ongezeko la wajane.
Of course inawezekana.
Tuwe wa kweli kabisa. Yaani tusilete siasa kwenye masuala haya.
Ndio.
Ehe.
Lakini inawezekana kwa namna moja ama nyingine. Si mfano kama vile, kwa sababu unajua vifo vingine ni vile vifo ambavyo vinazuilika, ila basi tu ni kwamba sasa ndo ikitokea imetokea.
Ndio.
Lakini mfano kifo cha mtu kujinyonga kwa sababu labda ya stress
Yes, kabisa.
Mm.
au labda anapitia ugumu wa maisha, anaona sasa hapa nifanyaje, nijinyonge.
Ndio. Ndio.
Kifo kama hichi kinaweza kikazuilika, unajua eh? Ehe, na hii inazuilika kwa namna gani?
Okay.
Ni kwa namna ambayo watu wanaweza kuzungumza, wasikae na vitu ndani, si ndio eh?
Ndio.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunazungumza kuhusiana na yule jamaa ambaye ametoka nje ya nchi na amekuja kupanda mlima Kilimanjaro pale kwa sababu tu ya kuwaambia wanaume wasijiue.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho yeye anafanya ili kuweza kuzuia hivyo vifo, si ndio eh?
Yes.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine vinazuilika, ila kuna namna ambayo yani achana vile ambavyo havizuiliki, yani imetokea tu, lakini vipo vinavyozuilika bwana.
Sasa kuna siasa moja hapa inataka ichezwe kwenye masuala haya ya wajane.
Kwenye wajane. Yeah.
Watu wanakimbia hesabu. Kwa mfano Tanzania.
Ndio.
Tanzania ina idadi ndogo ya wazee, ina idadi kubwa ya vijana. Sawa sawa. Kama idadi kubwa ya vijana, hapo ndipo utakapoona pana wimbi kubwa la vifo kwenye sehemu, kwenye kundi la watu wengi. Ndipo patakuwa na vifo vingi bila shaka, si ndio? Kwa hiyo ukiichukua hesabu hiyo, hapo utakuta pia pana wajane wengi. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida tu la kihesabu.
Okay.
Yani kwa mfano.
Achana na habari za hesabu, nenda tu kwenye uhalisia, yani kwa nini vifo vinatokea, kwa nini wajane wanaongezeka?
Kifo ni siri. Na kifo kila mmoja atakufa. Yaani kila nafsi, si ndio bana?
Itaonja mauti.
Itaonja.
Itaonja sukari, si ndio bana?
Basi asante, tuendelee na taarifa nyingine.
Eh. Lakini kidogo tu Nana kwenye hili la wajane na nakushukuru Nana, umeongea vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yes. Sasa bana, kwa wale ndugu zangu wanaume ambao hawajaoa,
Ndio.
Ndio.
Mm.
jamani, hawa ndugu zetu nao wanahitaji faraja.
Alo, Binasi. Bwana naomba mkono wako tafadhali bwana.
Edi, unahitaji faraja?
Eh.
Asante sana.
Hebu leteni bwana. Edi, unahitaji faraja wewe?
Bwana Binasi kapiga vizuri sana. Bwana, asante sana.
Eh? Unahitaji faraja wewe?
Wanahitaji faraja wale wajane.
Hawa wajane sawa wanaotajwa ambao ndio
Ah, wajane.
Eh.
kumekuwa na wimbi kubwa. Kaeni mkijua wanahitaji faraja.
Wewe ni wanaohitaji faraja ni wajane?
Ndio.
Kwa hiyo ambao hawajaoa ndo
Sio
Ah.
Waangalie namna hata waliooa, sio ambao hawajaoa tu, hata waliooa.
Eh.
Waacheni bwana.
Wajane wabaki peke yao.
Kweli kabisa. Wale wanahitaji jamani
Wacheni kivipi?
Wana ndugu.
wapate faraja.
sasa nani wa kutoa faraja sasa?
Edi, hebu acha bwana.
Binasi, wewe Binasi. Kuna namna fulani nakuona unakuja. Sasa unakuja vizuri sana.
Nimeelewa baadaye yani.
Kweli?
Ah, kweli? Oho. Eh, bwana.
Wewe ulifikiri sisi tutasema nini huku?
Hapana. Edi usithubutu.
Na kwenye kundi la kundi la kutoa faraja alichagui nani nani.
Au Edi unasemaje bwana?
Hapana, Edi achana na hizo faraja za kwa wajane.
Hawahitaji faraja wale.
Hata yeye mwenyewe binafsi mbona anaweza katoa faraja, kuna shida gani?
Very good.
Ah, we kaka tu taratibu.
Haichagui mtu.
Na ndio kitu ambacho Binasi nafikiri anakipigania, lakini msitegemee anaweza akasema kwamba nataka nitoe faraja.
Eh. Eh,
Yani
Lakini bwana we, lakini kwa maana yake Binas, hapana, Edi kaa tu mbali.
ndio.
Haina haja ya kwenda kuwafariji wa wajane, ukawafariji wa nini? Yaani kwa namna hiyo ambao wanasema, wewe bwana
Si dhambi,
Kwani
wewe,
si dhambi,
kuna ubaya gani?
bahari bado ina samaki wengi sana yani.
si kosa kisheria.
Eh?
Aha.
Bahari.
Unajua kufariji mtu sio kosa.
Alafu na moja kati ya faida ambayo ipo. Unajua wale wamepitia changamoto kidogo za maisha na nini. Kwa hiyo wewe hutapata tabu.
Wewe wewe.
Unakuwa upo na mwenyeji wa mambo.
Jidanganye.
Huwa inasaidia sana kuwa na mwenyeji.
Unajua usipojua kufariji na wewe usitake siku moja uje ufarijiwe.
Wewe wewe wewe.
Ah, jongo wewe.
Jamani, habari leo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.